Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Leo tuko na Fridge Bovu. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh mambo.
Safi, uko vizuri eh?
Bana uko poa kabisa ndugu yangu bana Ramtegezi, balozi wa ufalumeni.
Habari za Mwanza?
Bana Mwanza fresh na tumeenjoy siku tatu kubwa sana za baraka za mtumishi wa Mungu kuwepo hapa katika vile viwanja vya Nyamuhongolo 88 jirani kabisa na hapa Sai Lodge, na alipiga kesi yako imekwisha kuanzia tarehe 14, 15 na 16.
Yeah.
Hiyo jana alitamatisha pale na tuliona utukufu wa Mungu namna ambavyo watu wametendewa pale, namna ambavyo watu walifurika pale na ilikuwa fire for fire kweli kweli.
Ah. Sasa.
Sasa leo asubuhi tumeamka salama salmini tukiwa tunaingia kwenye majukumu mapya.
Sasa bana, taarifa tulizonazo kuhusiana na Selemani Mwalimu, nafikiri umepata taarifa ni kwamba Wydad Casablanca wanamtoa kwa mkopo kuelekea Simba Sports Club.
Ndio. Yeah.
Taarifa hizo ziko vipi? Pengine unamzungumziaje na unamuonaje kama atafanikiwa kujiunga na Simba?
Ni tayari kwa upande wangu vyanzo vyangu vinaniambia iko confirmed. Ni kweli kwamba Simba wamempata Selemani Mwalimu kwa mkopo wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezwa au kusajiliwa kabisa kama endapo Wydad Casablanca watakuwa wamefix maeneo yote ambayo wanahitaji, kwa sababu Wydad ni timu kubwa ambayo inakuwa na wachezaji wengi sana katika maeneo tofauti tofauti kama eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wengi ni ngumu pia baadhi ya nyota kupata nafasi ya kucheza. Sio kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana ambaye aliperform pia kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, tunafahamu hilo, lakini kwa sababu Wydad Casablanca imesajili wachezaji wengi na imeona namna ambavyo ina struggle kwa sasa kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani pale Botola pale Morocco, lakini pia kushindwa kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu pia hawajashiriki msimu jana. Ukijaribu kuona ni kwa nini, kwa sababu walikuwa na uchumi wao ulikuwa umeshuka, lakini pia hata sajili ambazo walikuwa wanafanya kidogo zilikuwa zina mashaka. Kwa hiyo sasa hivi wameamua kuwa serious sana na biashara, ndio maana unaona kwenye nafasi moja wanakuwepo zaidi ya wachezaji watatu hadi wanne, na kwa upande wa eneo la ushambuliaji wana zaidi ya wachezaji washambuliaji watatu hadi wanne pale. Kwa hiyo Selemani Mwalimu amekuwa ni mchezaji anaopata nafasi chache, chance chache sana za kucheza. Kwa hiyo mwisho wa siku kama Wydad Casablanca wamekubali proposal ya Simba, Simba walimuhitaji kwa mkopo. Wydad walikuwa hawana mpango wa kumtoa. Mind you, unajua watu wengi wanazungumza hapa kwa sababu hawafahamu kile ambacho anakizungumza. Wydad hawakuwa na mpango wa kumwachia Selemani Mwalimu kwa mkopo, lakini Simba wao walikuwa wanamtaka Selemani Mwalimu mapema kabla hata hajaenda pale Wydad Casablanca, na mara tu baada ya Wydad kuanza kumtumia mchezaji huyo, Wydad walinogewa zaidi mara baada ya kuona pia nyota huyu anaendelea kuadopt mazingira pale, lakini pia anafanya vizuri kwenye michuano ya FIFA Club World Cup. Hawakuwa na huo mpango wa kumwachia kwa mkopo kwa sababu walikuwa wanaona hata nafasi chache wanazompa bado alikuwa anaenda ya kuwa na msaada zaidi. Kwa hiyo Simba wao walijaribu kuapproach bana, tunamuomba mchezaji huyu kwa mkopo kwa sababu malengo ya Simba ni kufanya vizuri msimu ujao, na tunamuomba kwa mkopo kama kuna kipengele cha kumnunua kabisa ili apate nafasi zaidi ya kucheza pale ndani ya Simba, na baadaye kama atarudi Wydad Casablanca awe akiwa superb kabisa. Kwa hiyo Simba wao ndio wa kwanza kumhitaji mchezaji huyo, sio Wydad wao ndio walikuwa wa kwanza kumtoa kwa mkopo.
Na Wydad Casablanca wamekuwa kwanza kumtoa. Unafikiri kwa nini wamemtoa? Pengine hawamuhitaji, hawaoni ubora wake, ama unasemaje?
Wanaona ubora wake, ndio maana kwanza hawakumuacha. Unajua kipindi kile sekeseke la Stephane Aziz Ki kutaka kuachwa na Wydad Casablanca, Selemani Mwalimu alikuwa hajafikiriwa kuachwa. Yaani wao ndio kwanza walikuwa wanafikiria namna gani wamboreshee maslahi yake Selemani Mwalimu, kwa sababu aliona tayari ni mchezaji mwenye potential kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye alienda kaadopti haraka mazingira, discipline yake na age alionayo, composure ya akitaka kumalizia eneo la mwisho alikuwa na composure, kwa maana utulivu wa hali ya juu sana, lakini determination pia. Kwa namna ambavyo walimtreat Selemani Mwalimu tofauti walivyomtreat pia Stephane Aziz Ki, kwa sababu aliona Selemani ni mali na ndio maana wanampeleka kwa mkopo Simba ili aendelee kuimarisha kiwango chake na ubora wake, ili pale ambapo atamhitaji tena mchezaji arudi akiwa yuko superb. Na kwa nini wamempeleka Simba? Kwa sababu anaamini Simba ni timu moja, timu kubwa na kongwe. Lakini pia mbali ya timu kubwa na kongwe, ni timu kubwa ambayo inafanya vizuri kwa sasa katika bara la Afrika. Na wanajua kabisa kwamba Selemani atapata nafasi tu ya kucheza, kwa sababu Simba inashiriki michuano mingi sana ya kimataifa, lakini pia michuano ya ligi kuu, lakini pia CRDB Federation na michuano mingine mingi ambayo huwa inaibuka. Kwa hiyo utaona wanaamini ya kwamba Sele atapata nafasi ya kucheza ndani ya Simba na atarudi pale Wydad Casablanca akiwa yuko superb, damu ikiwa inachemka, tofauti na ile anakaa benchi dakika 70 80, anapata dakika 10 dakika 20 zitakuwa zisaidii kabisa. Na nikwambie tu kitu kimoja, mimi nimefurahi kuona Selemani Mwalimu anapelekwa kwa mkopo Simba, kwa sababu ni ngumu sana kuona mchezaji mzawa anafanikiwa zaidi hasa katika vilabu vya Uarabuni. Ni ngumu sana. Yaani ukiona unapewa dakika hata 10 au 20 za kucheza, ujue wewe una kitu ndani yako. Ndio maana nasema Selemani alikuwa na kitu, ndio maana alikuwa anaaminiwa, anapewa nafasi hizo chache. Lakini ukiona kwamba mchezaji anapelekwa kwa mkopo, ina maana tayari kuna mchezaji mzawa pale pale Morocco ameonyesha ubora zaidi na akapewa ile prestige, kwa maana sasa wanamprize, wanampa imani na wanamwamini zaidi. Mwisho wa siku mchezaji mzawa hasa kutoka taifa lingine mara nyingi huwa wanashindwa, lakini baadhi ya wachezaji wamekuwa wakifanikiwa hasa kutokea mataifa kama Afrika Magharibi, Afrika Kusini, wamekuwa wakifanikiwa katika mataifa haya ya Uarabuni. Lakini kwa upande wa kwetu ukiangalia Afrika Mashariki imekuwa ngumu kidogo kuweza kupenya ile moja kwa moja kuchukua nafasi, yani ndio naenda kuwa kwenye first 11. Lakini hauwezi ukamlaumu Selemani Mwalimu. Unajua Selemani ametoka Singida, before kabla hajaenda Singida Black Stars, nikupe tu ruti yake. Ule mwamba amezaliwa Kilimanjaro, lakini alicheza cheza Zanzibar. Baadaye ule mchezaji alikuwa anaibukia pale Sinza, alikuwa anacheza timu moja tu Sinza Boys, timu ambayo ilikuwa inapambana kucheza ligi daraja la tatu, na walikuwa wakipambana pale Sinza Boys. Mimi nafahamu maeneo ya Bobsi pale, nilikuwa namuona sana Selemani Mwalimu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ni mchezaji aliyoanzia chini kwenye struggling zake, na baadaye anaenda Singida Black Stars, anatoka pale ndio hivyo tena anaingia Fountain Gate kwa mkopo, anatoka Fountain, timu yake kubwa ya kwanza yenye level ya ushindani ndio Wydad Casablanca. Kwa hiyo anaenda kwenye klabu ya Simba akiwa tayari ameshapata walau exposure na experience mbili tatu, na itaenda kumjenga zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kwenda Simba sio kwamba ni failure, kwamba eti Selemani amefeli, hajafeli, bali anaenda kupewa muda wa kutosha. Lakini ukiangalia pia ndani ya Simba lazima akapambane, kwa sababu unamkuta mtu kama Jonathan Sowah. Sijui unanipata vizuri, Steven Desse Mukwala tayari yuko pale, watu washajimilikisha nafasi zao.
Ndio. Na kwa hao wachezaji ambao umewataja na kikosi cha Simba vile kilivyo, unaona Selemani Mwalimu akiwa na nafasi ya kucheza pale Msimbazi?
Huo ni mtihani mwingine mkubwa sana ambao unahitaji maswali na majibu mengi, kwa sababu Selemani Mwalimu anaenda kucheza, anakutana na The Animal Jonathan Sowah, nyota ambaye msimu jana tu akiwa Singida Black Stars mechi 14 amefunga goli 13. Unaelewa? Na sio tu mechi za kawaida, mechi za ushindani amecheza, amefanya mambo makubwa sana. Lakini huyo huyo Sowah ndo mchezaji ambaye ana work rate kubwa sana uwanjani na anamuofa mwalimu Fadlu Davids kila kitu ambacho anakihitaji uwanjani. Sababu Fadlu Davids ni moja ya makocha ambao wanahitaji zaidi washambuliaji. Ndio maana unaona amepambana sana kutafuta washambuliaji sana msimu huu. Yeye kipindi anacheza pale Afrika Kusini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo anajua huyu mshambuliaji mzuri, kwa sababu mshambuliaji mzuri unampima kwa vitu vitatu. Cha kwanza, receiving yake, namna ambavyo anapokea mpira. Lakini pia touch zake, namna ambavyo miguso ya mpira, sijui anaelewa vizuri. Alafu kisha wanaangalia movement zake, alafu wanaangalia namna ambavyo ana attempt kwa ajili ya kushoot. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo mastriker wanaangalia katika namna nne. Lazima mchezaji awe na composure, lazima mchezaji awe na determination, lazima mchezaji awe na endurance, lazima mchezaji awe na ile work rate ya kutembea uwanjani kutafuta mpira. Sasa ukimwangalia Jonathan Sowah Ana huo uwezo, yani usipompa pasi ataenda kutafuta mpira mwenyewe kule chini, atajitengenezea. Ukimpa pasi nje ya 18 ana uwezo wa kupita mabeki wawili hadi watatu na akafunga. Uliona mfano mdogo juzi alicheza mechi yake ya kirafiki akiwa Simba, anapewa nafasi na moja kwa moja ana click kwenye kikosi ya Simba, ndo wanamtegemea sasa hizi, ndo top pale. Anapita, anapigiwa pasi na Jean Charles Ahoua, anakimbia pembezoni kule, anaenda anafunga. Kwa hiyo ukiona hivyo utajua kwamba tayari Simba wamefanikiwa kumpata yule namba 9 tipi kwa ambaye alikuwa anamhitaji ambaye ni Jonathan Sowah. Alafu yule mwingine sasa anaitwa Mukwala Desi. Lenyewe ile Mukwala Desi lenyewe linatoka pembeni linakimbia ngumba ngumba lile. Kwa hiyo ni unpredictable player, mchezaji ambaye atabiriki, atatokea wapi, atatokea pembeni, atatokea kulia, atatokea kati, atafanya nini. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji mahayawani, wengine ni mahayawani. Mchezaji ambaye kazi yake anawaza tu nipitie wapi nikafunge, ndio Mukwala Desi. Lakini mwalimu type yake ya uchezaji, mwalimu type yake ni kama Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye ni namba 9, namba 9 aliyokamilika, ana uwezo wa kusimama pale na akafunga, ana uwezo wa kwenda kuchukua mali, ana uwezo wa kutoka pembeni, ana uwezo wa kufanya chochote, anaweza akashuti kwa mbali na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni challenge kubwa Simba wanayo kwa sasa, kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri ambao wanacheza nafasi moja, na hii itaenda kuwaongezea ushindani wa namba wakiwa kwenye mazoezi na wakiwa kwenye mechi, na hii itawafanya Simba waende kuchukua ubingwa pia wa ligi kuu, waende wakachukua mataji mengine ambao wameyapoteza kwa muda mrefu, kwa sababu hakutakuwepo na kulala. Unanisikia vizuri? Yaani kusinzia sinzia hakutakuwepo, kuanzia mazoezini, kuanzia uwanjani, kila mchezaji atakuwa anataka kumuonyesha kocha ili apate nafasi ya kucheza. So to me nafikiri ni kitu kizuri sana, kwa sababu ukiangalia Simba walikuwa hawana choice za kutosha, kwa maana machaguo. Ukimwona Ateba amefeli maisha, anapiga mashuti anapoteza Balakobis. Ukimweka Mukwala naye alikuwa anapepea, hakupi assurance ya kufunga magoli mengi. Lakini this time Ateba wanamwacha, ongezeko la Sowah, unampata mtu anaitwa Steven Desse Mukwala, Selemani Mwalimu, alafu unampata bwana mdogo Valentino Mashaka Mashaka. Unajua Valentino yuko pale, watu washamsahau. Ukiangalia kuna mastriker wanne ambao wote wana uwezo wa kufanya chochote uwanjani, na machaguo hayo yatamfanya kocha Fadlu Davids kujiona yani mtu mwenye bahati sana kwamba nani akifeli fulani natupia mtu ndani ya muda ule ule, nani kapata kadi namtupia mtu ndani ya ule, nani kaumia namtupia. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa timu kubwa. Timu kubwa inamiliki wachezaji wakubwa, na ukiangalia eneo la kulia ndo eneo lenye shida, Kibu Dennis, sijui yule Bajabiri Starboy, Bajabir Starboy. Ukiangalia huko huko Ladack Chasambi, ukiangalia huko huko kuna bwana mdogo anaitwa Saleh Ali Karabaka. Alafu ndio upande wa Steve wa nani wa Mpanzu Eli. Elie Mpanzu naye kumesheheni vile vile. Kwa hiyo ukiangalia pale katikati wako playmaker wawili, Jean Charles Ahoua, Neo Maema, lakini pia Morris Abraham ambaye pia anaweza kucheza namba 10. Alafu kuna Awesu Awesu yuko pale kama kifungashio. Pale chini ndio usiseme. Kwa hiyo Simba wamekamilisha maeneo yote muhimu sana. So kupatikana kwa Selemani Mwalimu Gomez kwa sasa kwa upande wa washambuliaji wazawa to me ni top player. Yaani kwa washambuliaji wazawa ambao walienda nje na kurudi, Selemani ni top kwa sababu hata alivyokuwa Fountain Gate alionyesha ubora huo, alifunga goli 7 mfululizo. Alipotoka akaenda timu ya taifa ndo akaanza kushuka kwenye ubora wake wa kufunga magoli.
Yeah.
Baadaye anaenda na proof ndani ya Wydad Casablanca. Na nikukumbushe kitu Begeze, Selemani Mwalimu hajafeli
Kama angekuwa hajafeli kucheza kuachwa na Wydad, hajaachwa.
Simba, hajaachwa
Amini katolewa kwa mkopo.
kwa mkopo.
Wachezaji wanaotolewa kwa mkopo ni wale ambao timu inawahitaji au ambao haiwahitaji kwa wakati huo.
Ni wale wachezaji ambao wanapewa nafasi kwenda kucheza sehemu fulani ili waendelee kumaintain, kwa sababu unaweza ukakuwa kwenye kikosi na maeneo hayo ukawa umeleta wachezaji wenye maturity na exposure ya kutosha. Maturity na exposure ya kutosha kwa maana mchezaji ametumika Raja Casablanca, AS FAR Rabat, amecheza labda let's say Pyramid, Ahli, alafu unakuja kuletwa wewe mwalimu uliotoka Fountain Gate, moja kwa moja unaenda zako Wydad Casablanca. Kwanza lazima ukaanze kujifunza kusoma mazingira, hali ya hewa, vyakula, patterns zile, kutengeneza chemistry na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mwalimu ambao alikuwa anapaswa walau apewe mwaka mmoja, mwaka na nusu, miaka miwili. Unaweza ukaona mwalimu ameadopt fully, yani ana uwezo wa kuadopt na kufanya kila kitu. Lakini leo mwalimu ni mapema, na mbaya zaidi Wydad haisubiri mchezaji, that's point kwamba Wydad leo haisubiri mchezaji eti a click. Wydad inataka mchezaji ambaye akija ana exposure, ana experience kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kutoka Wydad Casablanca Selemani hajafeli, na kumbuka Selemani Mwalimu ametoka timu inayoshika nafasi ya 9 sasa hivi, ya 8 hadi ya 9.
Yes.
Timu imetoka kwenye kuanzia nafasi ya 4 wamerushwa hadi nafasi ya 8 kwenye rank ya CAF.
Unanielewa vizuri? Na ina pointi 39. Wydad Casablanca wana pointi 39 kwenye ranki zile za CAF ambazo zimetolewa na CAF awamu hii wametoa. Tunafahamu wametoa, na Wydad Casablanca wana pointi 39 nafasi ya 8. Simba Sports Club wako nafasi ya 5 wana pointi 48. Sasa amekwama vipi? Kwa sababu Sele ametoka kwenye timu ndogo ameenda kwenye timu kubwa currently. Ukisema timu ndogo ni kwamba ukiangalia kwenye mafanikio ya namba na takwimu kwa sasa Simba wako juu ya Wydad Casablanca by far. Na kinachowabeba Wydad labda ni kwa sababu wamechukua pia taji la Afrika. Hiyo ni kipindi kilichopita, lakini this time Simba ameji upgrade kila kukicha, anataka kufanya vizuri zaidi. Ndio maana leo utaona yuko ana pointi 48 akiwa nafasi ya 5. Ukiangalia kuna Ahly, kuna Mamelodi, kuna Esperance Sportive de Tunis,
Kuna Berkane.
Berkane, alafu na Simba. Sasa wewe unategemea nini? Kwa hiyo basi mwalimu leo anafurahi kwamba mimi nimeenda timu moja ya timu ya ndoto yangu. Nimeenda kwenye timu dude likubwa mno. Dude kweli kweli, kwa sababu Simba amecheza msimu uliopita fainali ya CAF Confederation dhidi ya Berkane. Hawa Wydad hawajacheza michuano ya CAF. So alikuwa anacheza timu ambayo inajitafuta tafuta. Kama ni kwenye ligi yetu labda Fountain Gate hivi ndio Wydad yao.
Ndio Wydad hao.
Alikuwa anacheza timu kama Fountain, alikuwa anacheza timu kama kina Singida yenyewe na kama kina Singida hao, sijui unaelewa. Alikuwa anacheza timu kama kina Kagera Sugar fulani hivi. Lakini sasa hivi anaenda kucheza timu kama kina Ahly, kina Mamelodi Sundowns, kina Esperance Sportive de Tunis, kwa sababu Simba kwenye rank
Ah, Fred Bob. Yaani Wydad unaifanisha na Fountain.
kwa ligi za ndani. Kwa ligi za ndani. Kule kwao wenyewe hawana heshima. Hawapo.
Kumbuka wale
Wamepasuka. Wewe niambie msimu uliopita walimaliza nafasi ya ngapi?
wamepasuka lakini wakubwa pale Morocco. Kwa maana
Wakubwa kwa jina. Ni kama tu ambavyo Yanga ndio wakubwa, lakini kimataifa wakienda kule wanaambulia ngumi za uso. Sababu Young Africans ni vigogo. Wamezaliwa 35 huko, wana miaka 90 na kitu sijui. Young Africans kimataifa akienda wanakula za chembe. Kila kukicha wanapigwa wanarudi. Sijui unaelewa? Sasa Wydad Casablanca kwa pale ndani kwenye ligi yao sasa hivi wanakula za chembe, hakuna wanachofanya. So ndio maana pia ni timu kubwa, nielewe, timu kubwa kwa kipindi kilichopita.
Lakini timu kubwa.
Kwa sababu wana mataji na nini, utabaki pale. Lakini currently leo hii timu kubwa naitambua kwa mafanikio, achievement.
Kwani timu kubwa tunaitambua vipi? Manake Wydad wamefanikiwa sasa.
Wamefanikiwa, lakini ukiangalia, tunaangalia kwa sasa leo watu wanataka kuangalia haya, tunakuja kwenye rank, tunakuja kwenye namba, tunakuja kwenye takwimu, tunakuja kwenye form ya sasa.
Kwenye form ya sasa
Timu gani ambayo iko kwenye form?
ni Simba.
Ni Simba Sports Club.
Simba na Wydad, manake Simba wako vizuri.
Yes, Simba wako juu yao, na nikukumbushe aliyomfanya Wydad Casablanca kala sakafu. Mimi nashangaa Wydad ameruhusu vipi mwalimu aende Simba katika
Kwa maana wapo kwenye form kuliko, I mean Simba wako kwenye form kuliko Wydad Casablanca kwa maana kuzungumzia form performance ya current performance.
yeah. Yes.
Yeah. Kwa sababu wao wako juu kwa namba kuliko Wydad.
Kabisa, na ndio maana nikasema hapo Wydad sijajua walisahau vipi kwamba waliompeleka matopeni au mchangani ni Simba Sports Club, kwa sababu Simba ndio waliompeleka Wydad matopeni. Hadi leo Wydad kutokushiriki michuano ya CAF ni Simba amehusika, kwa sababu wakati unafahamu walikutana Wydad Casablanca na Simba Sports Club, Wydad akapasuka. Wydad alipopasuka mnyama akapanda. Mnyama alipopanda Wydad hajarudi tena mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo utaona Simba ndio moja ya timu ambayo imemfanya Wydad Casablanca struggle sana pia. Kwa hiyo
Kwa hiyo ungekuwa kiongozi wa Wydad usingeruhusu mwalimu aende Simba.
sasa Wydad wamesahau kwamba Simba ndio walihusika kumpeleka matopeni. Na kwangu mimi Simba kila kukicha kwenye michuano ya kimataifa anaji-upgrade, anajitafuta na anajua anachokitaka ni nini. Kwa hiyo Wydad Casablanca wanapaswa kujifunza kwa nani? Kwa Simba Sports Club.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000.
Laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.